Jamani, leo nitazungumzia vitu vinavyonikwaza sana na vinavyoendelea kunikwaza. Moja ya kitu ambacho huwa sipendi ni kushuhudia viongozi wa Afrika wakienda Ulaya kutatua matatizo yaliyotokea Afrika. Wewe ni baba au wewe ni mama mwenye familia yako. Unapofikia hatua ya matatizo yako kwenda kuyatatulia kwa jirani, ni tatizo. Kitu kimoja mnachopaswa kuelewa, mzungu sio sponsor, mzungu ni colonizer. Hawajawahi kutupenda wale watu. Ila sisi tunajipendekeza sana kwao kwa sababu ya vitu tunavyovihitaji. Basi tujipendekeze kwa kufuata vitu ambavyo hatuwezi kuvitengeneza kwetu, labda mashine, mitambo na vitu kama hivyo. Lakini sio kwenda kupeleka matatizo yetu ambayo tungeweza kuyatatua wenyewe. Hilo moja. Kuna kitu kimoja hapa nimekiona kinaendelea endelea cha kijinga sana. Sijui bunge la Ulaya linaongelea issue za Lissu. Niwashaurini kitu kimoja. Jamani, hii kitu nimewahi kukiongea hapo nyuma kwa mifano, lakini leo nitakiongea tena. Nitakiongea kwa uzuri leo. Yawezekana hawa akina Lissu wakawa ni moja ya kete kwenye bao wa draft ambao wazungu wanaucheza, na siku ukifika kingi wakatuletea madhara. Iko vipi hii? Kwa mfano mimi ningekuwa ndo ni mwenye mamlaka, nisingeingia kwenye mtego wa kijinga kama huu. Imeshatokea kwa bahati mbaya au ni bahati nzuri, mtu kama Lissu amekamatwa yuko ndani, serikali hatutaingilia mahakama. Mahakama na polisi wataendelea na uchunguzi wao juu ya kile wanachokihisi kwa bwana Lissu. Lakini hawa raia wanaotaka kwenda mahakamani, sijui kwenda wapi kwa ajili ya kumwangalia, nisingewazuia kabisa. Ambacho ningekifanya, ningeimarisha ulinzi wa kutosha ambao utalinda makutano yale. Dunia nzima ingejua sina tatizo na raia wangu, wamekwenda kumsikiliza kiongozi wao. Unaelewa vizuri? Wanataka reforms. Tungewaita, tunafanyaje, ni tume gani mnahitaji isimamie uchaguzi? Ningeweka. Unajua kwa nini ningefanya hivyo? Ningefanya hivyo kwa sababu najijua mimi ndo niko madarakani, mimi ndo nimejenga mabarabara, mimi ndo nimejenga mahospitali, mimi ndo nimelinda rasilimali za nchi. Kwa hiyo nina uhakika wa kushinda kwa kishindo kwenye uchaguzi. Sina haja ya kupambana na kuwaminyaminya hawa. Kwa dunia nzima ingeona namna gani ambavyo nimeweka uchaguzi wa huru na haki. Leo kusingekuwa na watu ambao wanakwenda kujadili masuala ya uchaguzi wetu kwenye bunge la Ulaya. Sijawahi kumwamini mzungu. Juzi hapa tu kulikuwa kuna kashfa za kijinga. Trump anasema Waafrika ukiwapa silaha watauana wenyewe. Ukiwapa hela za mikopo watagombania. Wamepewa uhuru wameshindwa kujitawala. Kauli chafu chafu za kijinga zinasababishwa na haya mawazo ya kijinga yanayoendelea. Haiwezekani bunge lenye wabunge karibia 300 na zaidi, mawaziri makini wasomi, viongozi wasomi, mnashindwa kufikiria kwamba kuna uwezekano taifa letu lenye rasilimali nyingi hivi watu wanatamani kuzipora za kutosha zaidi ambavyo wanapora sasa hivi. Wanaweza wakawa wanawatumia kina Lissu. Unaona? Kutuchekecha tu ili siku ya siku itokee pa pa pa, huyu kapewa hiki kapewa hiki, wakatumaliza. Kwani nyie mnaogopa nini? Nyie mpo madarakani, nyie mmefanya kila kitu. Uoga wa nini? Mnahangaika na utu tujitu tusitokuwa hata na mbunge mmoja. Wakati mwingine mnahangaika na turaia tu wengine tunatoongea ongea huko mitandaoni. Mnahangaika na tujitu tusitokuwa na madhara kabisa. Yaani game ni ndogo sana, muijui. Game ni ndogo sana. Achana nao, wafanye vitu vyao kwa uhuru maadamu mna ulinzi wa kutosha. Hivi wewe jamani, JWTZ wamwagike barabarani, waseme nyie mnaandamana ndio tunawalinda. Kuna kenge gani ya Tanzania itafanya vurugu? Unaiziona zile combat. Nani atafanya vurugu? Kaeni tu pembeni, walindeni watu. Mnataka kumwangalia kesi ya mtu wenu? Ndio.
Kesi inatakiwa ifanyike kwenye bunge la wazi, lifanyike. Kesi ifanyike kwenye bunge la wazi, na mimi kwenye mahakama ya wazi. Kwani shida ni nini? Mahakimu wakae pale. Ikitokea Lissu ameshinda, basi ni ameshinda kwa haki, aondoke. Ameshindwa, ahukumiwe kwa haki, aondoke. Hakuna haja ya kuficha ficha. Yaani wekeni kila kitu kwenye hali ya kawaida ambayo haihitaji akili nyingi, haigharimu taifa, haina shida yoyote kabisa. Yaani mimi sioni shida yoyote iliyoko pale. Lakini mkisema tunafanya kama akili zetu zinavyotutuma, yawezekana hawa hawa wametumwa kama fuse kuwaletea machafuko kwenye taifa. Taifa letu halipashi kuwa na machafuko. Taifa letu sasa hivi tunataka tupambane tu na ukombozi wa fikra, tujue miundombinu yetu hii iliyobaki tunapambana nayo vipi. Hakuna aibu kubwa kama watu wadogo wasiokuwa hata na mbunge mmoja wanakwenda kuonesha uovu uliojificha. Kwani mnahangaika na vitu visivyokuwa na maana? Jamani, jamani. Mbona mimi yani nahisi ni akili ndogo tu. Unaandamana maandamano ya amani, ndiyo, ulinzi wa kutosha unaongezwa. Umeelewa? Anataka mahakama ya wazi, ifanyike mahakama ya wazi. Ahukumiwe, wenyewe si mna ushahidi. Wanataka reforms, ifanyike hivyo. Alafu nyie tangazeni sera zenu. Hii kitu narudia tena ya kufanya fanya viutekaji vya kijinga. Jamani, kuna watu wataanza kufanya uhalifu wa kijinga kwa kupitia jina la jeshi la polisi. Kuna watu wataanza kufanya uhalifu wa kijinga kwa kupitia serikali, jina la serikali. Kumbe hata serikali wakati mwingine haijafanya upuuzi huo. Acheni kuendekeza haya mambo, tumieni akili, wekeni mifumo kwamba sasa hiki na hiki hakitakiwi kutokea, hiki na hiki hakitakiwi kutokea, kama ni hiki kifanyike hivi hivyo. Mimi hamna kitu kinaniuma kuona kwamba sasa hivi mtu akiona polisi anakuwa hana imani na polisi. Yaani huna imani na mtu ambaye alikuwa analinda maisha yako siku za nyuma. Kwa nini watu wanakosa imani? Kwa nini mnaruhusu watu wakose imani na polisi? Hawa polisi ni ndugu zetu, watakuja kuanza kuuawa mtaani, wataanza kuumizwa mtaani. Wengine sisi ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Mimi na marafiki zangu wengi maaskari polisi nimesoma nao. Nina marafiki zangu ni wanajeshi wengi nimesoma nao. Sitafurahi kuja kukuta rafiki yangu amepigwa mawe kwa ajili ya chuki za kijinga. Mnawatengenezea watu maisha ya wasiwasi. Kuna askari wengine maskini ya Mungu hawana hata roho mbaya, yani hawana hata matatizo na mtu. Lakini kwa kushindwa kudhibiti vitu vya kijinga, raia wataanza kuwa wanawaona kama maadui. Kumbe hawana hata roho hizo wengine. Jamani, jitahidini mfanyie kazi haya. Taifa letu ni zuri sana, rasilimali nyingi sana na kuna mbinu nyingi sana za kuweza kufikia utajiri kwa kila raia. Ni basi tu vichwa mnakaza mafuvu kama alivyosema Roma.